Usiku ule nilikesha nikigeuka geuka kitandani bila kupata usingizi wa maana. Kila nikifumba macho, maneno ya Kelvin yalikuwa yakijirudia kichwani mwangu. Nakupenda sana. Nilijikuta nikivuta pumzi nzito mara kwa mara. Sikuwahi kutamani kuingia kwenye matatizo ya kifamilia, hasa yanayomhusu dada yangu. Asubuhi ilipofika, nilijiandaa mapema kwenda kazini. Nilivaa gauni langu refu la bluu na kuufunga vizuri nywele wangu. Nilipojitazama kwenye kioo, nilionekana mchovu sana kutokana na mawazo ya usiku mzima. Nilitoka chumbani na kuelekea jikoni kuandaa chai asubuhi. Nilimkuta Jaden tayari ameamka, akiwa amekaa mezani akisoma vitabu vyake. Aliponiona, alitabasamu. "Good morning, mamdogo." Nilitabasamu kidogo na kumjibu, "Morning mwanangu, umeamkaje?" "Salama, lakini leo unaonekana kama umechoka." Nilicheka kwa mbali na kusema, "Ni kazi tu imenichosha." Wakati huo, Kelvin aliingia jikoni, akiwa bado amevaa tisheti nyeusi na suruali ya nyumbani. Nilipoona anaingia, moyo wangu ulianza kwenda mbio kidogo. Alitusalimia, kisha akakaa kimya mezani. Mimi nilijifanya busy na kuandaa chai huku nikiepuka hata macho yake. Baada ya dakika chache alisema kwa sauti ya kawaida, "Aisha, leo nitakupeleka kazini." Niligeuka haraka na kujibu, "Hapana, nitapanda daladala tu." Jaden akaniangalia kwa mshangao. "Kwani mamdogo, mbona leo hutaki kupelekwa?" Nilijikuta nakosa jibu la haraka. Kelvin naye alikuwa amenitazama kwa makini sana. Nikajibu kwa haraka, "Nataka kupitia sokoni kwanza, kuna vitu nahitaji." Kelvin hakusema kitu tena. Alibaki kimya akinywa chai yake. Tulimaliza kifungua kinywa, kisha Jaden akaondoka kuelekea shule. Mimi nilichukua begi langu na kuanza kutoka nje. Nilipofika getini, nilishtuka kumwona Kelvin akiwa amesimama pembeni ya gari lake. "Aisha," aliita kwa upole. Nilisimama lakini sikumkaribia sana. Akasema, "Naomba usiwe mbali nami kiasi hicho. Jana nilisema yaliyo moyoni tu, lakini sitaki ujisikie vibaya." Nilimjibu kwa sauti ya chini, "Mimi nataka amani tu ndani ya familia." Akanitazama kwa muda kisha akasema, "Na mimi nataka hivyo hivyo." Nilimwacha hapo na kuondoka kuelekea kituoni. Siku hiyo kazini sikuwa sawa kabisa. Nilikuwa nikikosea makaratasi, hata wenzangu waligundua nimechanganyikiwa. Rafiki yangu wa karibu kazini aliyeitwa Neema alinisogelea na kuniuliza, "Aisha, kuna nini? Leo upo tofauti sana." Nilitabasamu kwa kujilazimisha. "Hapana, niko sawa." Lakini Neema hakuniamini. "Mimi nakujua rafiki yangu, kuna kitu kinakusumbua." Natamani kumweleza kila kitu, lakini nilihofia hata kuanza tu simulizi hilo. Niliamua kubadilisha mada na kuendelea na kazi. Mchana ulipofika, nilitoka nje kidogo kupata hewa. Nilisimama pembeni ya jengo la ofisi nikitazama watu wakipita barabarani. Ghafla, simu yangu iliita. Ilikuwa ni dada yangu, Rehema. Moyo wangu ulishtuka kidogo kabla ya kupokea. "Halo dada." "Aisha wangu, hujambo?" Sauti yake ilikuwa ya furaha kama kawaida. "Mzima dada." Akaanza kuniambia jinsi alivyokuwa akimiss familia yake na jinsi alivyokuwa busy na safari ya kikazi. Nilimsikiliza huku moyo wangu ukiuma kwa siri. Baada ya muda akaniuliza, "Na Kelvin yupo sawa?" Nilihisi koo linakauka. "Ndiyo, yupo sawa." "Na Jaden?" "Naye mzima." Akacheka kidogo kisha akasema, "Asante sana kwa kuwajali wakati sipo." Maneno yake yaliniumiza zaidi. Nilihisi kama ninaficha kitu kizito sana moyoni mwangu. Tulimaliza kuongea, lakini baada ya simu kukatika, nilihisi macho yangu yakinitoka taratibu. Nilijifuta haraka kabla mtu hajaniona. Jioni ilipofika, nilirudi nyumbani mapema kuliko kawaida. Nataka kuingia chumbani kwangu moja kwa moja, nisikutane sana na Kelvin. Lakini nilipofungua mlango wa ndani, nilikuta selehe imepambwa na maua madogo mezani na mziki wa taratibu ukiwa unapigwa chini kwa chini.
Nilisimama pale kwa mshangao mkubwa. Kelvin alikuwa amesimama karibu na dirisha nikishuhudia. Aisha, karibu. Nilimwangalia kwa kuchanganyikiwa. Haya yote ni nini? Alisogea hatua moja mbele, kisha akasema kwa utulivu, nataka tu ujisikie maalum hata kwa dakika chache. Moyo wangu ulianza kwenda mbio tena. Nilihisi hali ile inaanza kuwa kubwa kuliko nilivyodhani. Na hapo ndipo nilipoanza kujiuliza, je, kweli nitaweza kuendelea kuishi ndani ya nyumba hii bila matatizo kutokea?